Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kuelekea mchezo wa leo, Simba watamkosa Thadeo Lwanga ambaye amepewa kadi nyekundu, lakini Morrison pia anaendelea kutumikia adhabu ile ambayo alipatiwa katika ule mchezo wa fainali uliochezwa kule Kigoma.
Guarantee inaweza ikawa mechi nzuri kwa aina ya vikosi vya timu vyote viwili. Unaona Biashara aina wachezaji walionao, wachezaji ambao wameongezea kwenye kikosi chao ni wachezaji ambao unaweza ukawataja na watu wakakuelewa vile vile, wachezaji wenye uzoefu kina Ramadhan Chombo Ridondo, lakini hata uwezo wao bado ni mchezaji wa muda mrefu, lakini kila ukimwangalia bado unauona ule uwezo wake bado upo, jinsi ambavyo anaweza kucontrol mchezo wa mpira, jinsi ambavyo saa nyingine anaweza akafunga magoli. Hata hiyo mechi ya pili ya dhidi ya Dehil ambayo ilichezwa hapa Tanzania alifunga magoli mawili. Kwa hiyo unaweza kuona wana wachezaji wa aina gani, lakini pia wamepata hiyo michezo miwili ya kiushindani. Kwa hiyo fitness ya wachezaji na wachezaji wao inaweza ikawa nzuri, na kitu ambacho Biashara toka msimu uliopita, moja ya eneo ambalo lilikuwa linawalinda sana ni eneo lao la kujilinda. Wana safu nzuri sana ya ulinzi, kina Abdul Majid wanalinda vizuri sana, kina Leni Kisu, kina Mpapi Nasib, na uzuri ni kwamba wote wameendelea kuwa nao, na ukubwa ni kwamba wamemuongezea tena upande wa kulia ameongezeka Kameta yule ambaye ametoka Simba kwa mkopo. Kwa hiyo unaweza ukaona wana wachezaji wa aina gani, lakini hata kwenye eneo lao la kiungo bado wana wachezaji bora tu. Mtu kama Ndunguru ana uwezo mzuri sana wa kucheza kwenye defensive midfielder, lakini mwangalie Mafie jinsi ambavyo anaweza akacheza, saa nyingine ni kama anatokea pembeni ama katikati, bado ana mchango mkubwa. Sawa, wamepungukiwa na Athumani ambaye alikuwa ana offer energy kwa kiasi kikubwa sana, lakini wamempata Kasim Mdoe ambaye ametoka prison, na ukiangalia nature ya wachezaji wengi ambao wanatoka prison wana uwezo mzuri wa kutumia nguvu, wanakuofa energy. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanaweza wakakipata pia kwa Kasim Mdoe. Na kwenye eneo la kumalizia wamemuongezea yule Revocatus Aniset ambaye kwa season iliyopita alikuwa Mwadui. Mimi kwangu bado nataka nimuone pia na season hii. Ukimfuatilia vizuri, si mchezaji ambaye Mwadui walimtumia sana kuanzia mwanzoni mwa season hadi kufikia katikati, lakini kuelekea mwishoni mwa ligi kuna hiyo nafasi ambayo aliipata na akaprove kwamba kazi ya kufunga magoli anaiweza. Kwa hiyo nitataka kumwangalia tena kwenye hii full season kumuona ni mchezaji wa aina gani, lakini kwa haraka haraka tu ukiangalia nature
Tulimisi mpira wa soka kwa Tanzania, ligi yetu, na tumeona ligi ambayo mechi ya kwanza tu imeanza kwa mechi haiko boring.
Sure.
Of course niliona kuna watu hata Twitter wana complain viwanja nini, mpira utembei vizuri. Huwa ni wimbo wetu wa taifa miaka yote mpaka tutapokuja kusawazisha, lakini kwa sasa tuenjoy kile tunachokiona hata katika hivyo viwanja ambavyo tunaona mpira utembee vizuri, kwa sababu by the way viwanja hivyo viko vingapi? Kama vinne tu maybe, kwa Mkapa, Chamazi, Kaitaba, wapi? Yaani viwanja kama viwanja kama vitatu tu vinne tu.
Lakini vichache sana, yeah.
Kwa hiyo tutacomplain sana viwanja, ubora wake nini. Sio kazi nyepesi.
Sure.
Sio kazi nyepesi kupata kiwanja labda chenye quality kama vile Azam Complex wenyewe wajua walivyoleta zile nyasi bandia. Sio kazi nyepesi. Of course tunatamani hivyo, lakini kwa sababu havipo bado, basi tuenjoy hata kile tunachokiona uwanjani.
Lakini pia George, kuna kitu kimoja, wakati mwingine ukitazama kiufundi viwanja pia vinawapa wakati mgumu wachezaji, na ndio maana kwa maana ya kwamba tuna watu ambao wanaongoza mpira ambao wamesomea taratibu zake.
I know, najua kabisa, hii najua.
Ukitazama katika sheria nambari 1 ni kiwanja, lakini miaka kadiri inavyozidi kwenda na ubora wa ligi, uwekezaji unaofanywa na Azam TV, unapoona ubora ambao wa picha inayochukuliwa, lakini unakwenda uwanjani unaona kwamba kabisa kiwanja kinasababisha mchezaji anashindwa kupata eneo zuri la kujaribu kumalizia nafasi. Hiyo ni tatizo. Nafikiri wahusika wanatakiwa wakae chini wajaribu kuona.
Ambao akina nani?
Of course ni shirikisho pamoja na bodi ya ligi kwamba wajaribu.
Are you sure?
No.
Viwanja vinamilikiwa na nani?
Are you sure?
Viwanja vinamilikiwa na,
Aya, asante.
Hebu tuwe wa kweli kidogo hapo.
Viwanja vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa.
of course.
Na ndio maana hata Rais mama yetu Samia Suluhu, unajua sasa ameruhusu zile nyasi bandia ziwe zingie bure, masuala ya ushuru.
Tazama hivyo hivyo, ngoja basi.
Hakuna kodi.
Hapo ni mwanzo sasa tunaanza. Lakini huu ni wimbo Ambao wamiliki wamewahi pia kukaa na TFF na bodi ya ligi lakini hawakufikia mwafaka. Sasa naona hivi sasa kwa kiasi fulani pengine tunaweza tukafika Mwakisu.
Mkai, umeniuliza kwamba viwanja vinamilikiwa na nani?
Ndio. Ndio.
Vingi vya Chama cha Mapinduzi na vingine vipo vya binafsi, mfano kama cha Azam. Lakini sasa hilo swali lako, mbona hivyo viwanja ambavyo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, kwa nini bodi ya ligi na TFF wanakwenda kuvikagua?
Of course lazima wavikague kwa sababu ndio utaratibu na kutatokea ugumu kama tu wakisema hawataweza kuvikagua.
Ndio utaratibu
Sasa ligi itachezewa wapi? Tunaanzia hapo eh?
ndo hapo sasa Mwanaidi ninachojaribu kuzungumza ni lazima tupate ule ubora. Unaona? Na ndio maana
Sasa ubora Musa, siku zote huwa tunakaaga hapa na tunapiga kelele kuhusu uwekezaji, si ndio?
yes,
Yeah, kwa sababu bodi ya ligi ya TFF vile viwanja sio vyao, right?
ni kweli.
Wenyewe wanakagua kufikia standard fulani. Tukisema kwamba kiuhalisia, tukisema twende na standard, ligi nzima itachezwa katika viwanja vinne tu.
Ya, na kuelewa George.
Na mimi ninaelewa concern yako, sio kwamba yani natetea. Of course hata mchezaji anatamani acheze kila siku. Kila siku mchezaji anatamani acheze Uhuru, kwa Mkapa, Chamazi, labda Kaitaba, kila siku. Hakuna mchezaji ambaye atamani. Wanatamani. Hata sisi ambao tunaangalia tunatamani iwe hivyo. Lakini mpaka kwa sasa hivi ndipo hali yetu halisi ilivyo. Yaani ni kama sasa hivi mimi hapa nina 10,000 alafu nalazimisha kwamba na lazima ninunue nguo ya 500,000. Yaani impossible kwa sasa hivi.
Mtihani.
Mimi
Licha ya kwamba naitamani, sio kwamba lazima tutuame hapa hapa, lazima tubadilike kweli, lazima tu move forward, lazima watu wacheze sehemu nzuri ili tu enjoy.
yeah.
Lakini tukitumia 100% ya kudiscuss mpira wa Tanzania kwenye kiwanja, wakati kuna vitu vingine pia vinakuwa vinafanyika ambavyo ni chanya. Kwa mfano mechi ya jana hivyo watu walivyopambana uwanjani, watu wanavyoenjoy football, tunaongelea kuhusu watu kukosa magoli. Muda mwingine sio mtu anakosa kwa sababu ya kiwanja, muda mwingine anakosa of course kwa sababu ya kiwanja, mpira umedunda vibaya. Muda mwingine golikipa anafungwa ni kwa sababu ya tatizo la uwanja. Muda mwingine mtu anashindwa kupiga pasi ya mwisho ni kwa sababu labda ya kiwanja. We know, tunajua, lakini kuna vitu vingine ambavyo chanya vinatokea. Yani mimi shida yangu ni kwamba katika 100% ya mchezo unaweza ukashangaa tunaongea 98% ya uwanja badala labda vile vitu ambavyo wachezaji walivyojituma uwanjani, labda makocha wamejaribu mbinu tofauti tofauti. Mimi naelewa pointi yako, naungana naye 100% kwamba viwanja lazima viangaliwe ili tuone quality football.
Na ndio maana mechi ya jana imechezwa Mabatini na imeshindwa kuchezwa Morogoro, kwa sababu bodi ya ligi na TFF wameona kwamba ni viwanja ambavyo angalau bora waende kucheza Mabatini.
Yeah. Morogoro, yeah.
Kwa hiyo hata wao pia wanajua kwamba tuna tatizo katika eneo hili.
Yeah.
Sasa watu ambao wamepewa mamlaka, kwa sababu kuna pesa inakatwa kutokana na viingilio, kwa hiyo ni lazima waonyeshe hali, sio mpaka labda Mama Samia ndo aje aseme
Yeah. Viingilio.
Na hapo hapo kwenye viingilio,
aingilie kati.
How much?
umeona viingilio yenyewe, N-card yenyewe pia inakwamisha mapato uwanjani.
Tutakuja kulitazama hilo, tutakuja kulitazama hilo Musa Mwakisu.
Ndo uwajibikaji wa jumla. Unajua Paul, uwajibikaji wa jumla.
Viingilio kuna zile asilimia, sijui asilimia 15, sijui 18 za uwanja. Haya, asilimia hizo 15, kuna kipindi Tanzania Prisons walicheza na kumbuka na Biashara.
Mbeya. Hata Mbeya City na hivi.
Uwanja walipata 300 sijui 600.
Kuna mechi ilichezwa japokuwa walikaza we, lakini mwisho siku dakika ile ya 90, dakika za jioni tunasema kwamba yani umeshashusha pressure, mara vup inakuja ikawa imepanda.
Jana.
Sawa, ni Zaka za kazi huyo, na amekubali matokeo na amewapongeza pia Coast kwa kile ambacho wamekipata. Musa Jacob Mwakisu, karibu tupe tathmini yako ya mchezo ambao ulishuhudia jana.
Asante. Yeah, ilikuwa ni mechi nzuri. Unajua, moja kati ya kitu ambacho kilinivutia sana ni kuiona Coastal Union ikiwa katika ubora mzuri wa kiufundi, kwa sababu muda mrefu sana sijapata kuishuhudia Coast ambayo inacheza kwa kujiamini kutokana na vipaji ambavyo inapatikana Tanga kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza. Lakini jana niliona watu ambao walikuwa na uwezo wa kuanzisha kuanzia nyuma, jinsi ambavyo wanavyoshambulia, wanacheza katika muunganiko uliokuwa bora kabisa, ingawa waliruhusu makosa ambayo alipelekea Daniel Amoah kuweza kupata bao la kuongoza kwa Azam FC. Yalikuwa ni makosa ambayo ya watu katika eneo la kujilinda, lakini ni lazima pia umsifu mpigaji Idi Selemani Nado ambaye alipiga free kick ambayo ilikuwa ni nzuri ya kudundisha, na matokeo yake kwamba Juma Mbisa hakuweza kuona mpira ambao ulipigwa na Daniel Amoah, lakini ni bao ambalo halikuwafanya Coast kuwa chini, wakawa wanawasukuma Azam FC ambao nao kidogo wakawa kama vile wana mchecheto, matokeo yake wakawa wanaachia mianya. Lakini ukitazama Jinsi ambavyo walivyocheza Azam ni watu ambao walikuwa wanastahili kupata mabao mapema kipindi cha kwanza, lakini bahati mbaya Idris Mbombo alikosa moja kati ya bao ambalo mimi binafsi kuna kitu kimoja nilikuwa nakiona, inawezekana nikawa tofauti na watu wengine. Nafikiri kuna muda kama nyasi zile za uwanja wa Mkwakwani hazikumpa nafasi nzuri zaidi ya ule mpira ulivyokuja ukawa unaenda kwa kasi zaidi na matokeo yake akashindwa kuupeleka katika nyavu, ingawa ukiangalia alikuwa kwenye nafasi nzuri sana.